Karibu kwa dondoo za magazeti.
Asante sana Flora Mwano. Mtazamaji, karibu katika wasaa wa dondoo za magazeti. Gazeti nililonalo mkononi kwangu ni gazeti la Uhuru lenye habari kubwa ni ile inayosema makombora bungeni, wabunge watoleana uvivu, watuhumiana rushwa, Kilufi awacharukia mafisadi kumchafua Nyalandu, Riziki tusipotoshe bunge kwa kupewa shilingi 200, utalii wa Tanzania wapaa, vivutio kutangazwa. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 4. Kwa habari inayosema Maalim Seif achukua fomu kuwania urais. Habari hii imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4. Watakaotoa rushwa uchaguzi mkuu kukiona. Hii ni kauli yake Dr. Hosea. Gazeti Majira. Majira lenyewe habari kubwa ni ile inayosema bajeti ya utalii yatikisa bunge, wataka kuiona ripoti ya Operation Tokomeza. Lembeli adai wa Tanzania wanajiuliza mengi, ahoji inasemaje kwa walioteswa kuporwa mifugo. Kwa kina ni ukurasa wa 4. Upinzani waipinga miswada ya habari. Wasira na tangaza nia Mei 31 Mwanza. Leo ni Membe Lowassa, mabalozi kuwashuhudia wagombea urais bungeni. Ukurasa wa 4 habari hiyo inaandikwa kwa kina. Gazeti Nipashe. Nipashe uraisi siku 6 za kishindo. Sumaye kuchukua fomu Juni 4. 6 asema nasubiri ruksa ya mama. Wasira kutangaza kesho kutwa. Nchimbi asema muda ukifika nitasema. Lakini vile vile Maalim Seif atikisa fomu uraisi Zanzibar. Kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya majina mbalimbali ambayo yanatarajia kugombea nafasi mbalimbali za urais. Sumaye fomu Juni 4, Nchimbi siku bado, Wasira kesho kutwa, 6 bado ruhusa ya mama, Kigwangalla Juni 1, Mwandosya fomu Juni 3, Amina Salum hakuna kitu kilichoandikwa hapa. Lowassa kutangaza kesho. Majambazi wavamia maafisa NEC. Habari hii imeandikwa kwa kina kabisa katika ukurasa wa 5. Gazeti Mtanzania, habari iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema Magufuli atangaza kugombea urais. Ukurasa wa 4 imeandikwa kwa kina zaidi habari hii. Maalim Seif ajitosa urais mara ya 5. Habari hii imeandikwa kwa kina katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wake wa 2. Magazeti maarufu kabisa kwa ajili ya michezo na burudani, gazeti Bingwa. Bingwa lenye habari kubwa ni ile inayosema kwa usajili huu Simba wataikoma. Combination ya Okwi, Mavugo, Mwalianzi, Messi ajibu lazima wakae. Hal apangua kikosi Azam. Habari nyingine ni ile inayosema Man United wataka faida kwa Di Maria. Mafisadi 14 wa FIFA watajwa na FBI. Benitez ataka kutua na Sterling Real Madrid. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa lenyewe linaandika figisu kwa maandishi makubwa kabisa. Mwenyekiti wa FA England aanzisha fitina za kumng'oa Blatter FIFA. Wenger malizeni kazi. Hili ni gazeti la Bingwa lenyewe maarufu kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Champion. Champion lenyewe linaandika Marekani aomba kufundisha Simba, Ngasa azuiwa kucheza South, Yanga yashtaki TFF, chanzo ni ile ishu ya Simba. Yanga safi kwa Mzimbabwe, Simba ya kwama kwa Mavugo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Champion lenyewe linaandika Blatter ni zaidi ya mafia. Mtazamaji unaweza kusoma kwa kina kabisa kwamba ni kwa nini Blatter ameandikwa kwamba ni zaidi ya mafia, gazeti lako la Champion. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti.